Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I am so happy for that. And guys, we are here again and to analyze or to answer the questions which I can see people dropping to the video of DCI Freddy which I analyzed. People are asking me that na after tuliona Freddy kule after amesanitiziwa na Senior Dave, wakatoka hapo walikuwa mzuri, alikuwa anaendelea poa, tukamuona hadi kwa life alikuwa poa. What happened again? Tunamuona tena akikuwa so much sick. Ni nini kinaendelea? Watu wanauliza kwani Freddy anaweza kuwa alirudiana na kale kasichana even after sanitization? Sababu guys, tuliona kwa kasichana kakiuliza Freddy, sasa ukiniacha nitaenda wapi? Na wakaanza kuongea pale. Then later tukamuona DCI Freddy na haka kasichana kwa Senior Dave live akiwa mgonjwa, akiwa mgonjwa sana na akiwa na maumivu, ilikuwa inaonekana ni kweli anaumwa. Sijui kama mnaweza kumbuka the ones that alisema achukuliwe arudishwe kwa nyumba ama aitiwe yule pasta mwenye anaweza kuwa alifanya hivyo. Alikuwa anatumana asimtrack anjilete ye mwenyewe. And so guys, what I can remind you is Senior Dave alisema akasema hii video yenye tumeposti saa hii kuna zingine mingi zenye tumefanya after hapa, mtaona DCI Frederick na mtamuona vizuri na mtakuwa na maswali mingi sana. So for me, I think before sasa wakuje kufanyiwa sanitization, it like alikuwa amesharushiwa ile ndawa, but let me tell you guys, you see the mentality of somebody, ile mentality yenye uko nayo ina making something to happen. So I think after Freddy alikuja sasa akakuwa amejua huyu msichana kuna chemicals anatumia kutoa watu hizo vitu, so mentality yake ilikuja ikasema, oh, so hata mimi naweza kuwa nimewekewa hizi vitu. So after alifeed hiyo mentality, ulisikia akisema even there before amekuwa akiumwa na hapa chini ya tumbo, lakini hakuwahi realize ni nini. That what he said in the life. Amekuwa akiumwa but hajawahi jua ni nini, so yeye alikuwa anafikiria tu ni kitu ya kawaida. That means after alijua kuna hii chemical, ndio mind yake iliset that kuwa hata yeye ameshaekewa. Na ujue after umejua hiyo kitu ndio unakujanga sasa unakuwa msick more. Mm. Like now guys, ukuwa unaumwa na kichwa all of a sudden, usikie kichwa tu inauma inauma, then all of a sudden ukuje upate mtu akwambia unajua nilikuroga. Hapo sasa ndipo maumivu ya hiyo kichwa utasikia sasa imeanza kuzidi, sababu umeshajua, umepatwa na stress, umeanza kufikiria mambo mingi. So that why me for me that is according to my thinking. And let me tell you guys, wanaume wenye mnakimbilia utu tu slay queen, mimi sitawahi acha kusema hivyo. Even the previous video I said the same thing. Utu tu slay queen mwenye tunaona hapa tu slim, tumejislimisha, tunavaa venye tunataka, you will mutalia sababu utu tu mtu hakuna vitu, hakuna kitu, ni tu very stressful. Mm. Very stressful small ladies. Mm. So guys, ni lazima, I'm not talking only here about ati wanaume, watu ni lazima wajue chenye wanafanya. I say the same to the previous video, but let me say it again sababu ya kujibu hii maswali. Even we ladies, hata sisi wanawake ni lazima tukue makini sana. Mm. Tukue makini sana guys, if you can remember to the True KTV, kulikuwa pia na msichana alikuwa tu hii size, alikuwa anafanya hiyo kazi ya kutoa wanaume makende anaenda kuuza, na alitoa wanawake, alitoa wanaume wengi sana. And so huyu msichana afai kukaa nje, afai kukaa tu ameachiliwa, sababu wanaume watamuona na atakubali, sababu atakuwa anajua ako na target fulani ya kupata pesa. Huyu anaona mwanaume anajua hii ni pesa. So huyu msichana venye tu ataendelea kukaa nje, the way wanaume wengi wataumia, the way wanaume wengi watalose pati zao za mwili. So huyu ni msichana anafaa direct ashikwe, sababu hii ni biashara ameanza, na hii ni biashara haitaisha kama hatachukuliwa hatua. Are you getting me guys? So Hii ni kitu inafaa iangaliwe sana, tusiangalie tu Fredi tuseme ati Fredi ametibiwa, Fredi amepona, so huyu msichana anafaa kuachiliwa. But what I know is akiwa kwa mikono ya Fredi hataingia ndani, ayo nayo ataingia ndani wakiwa na huyo pasta wake. Mm. But guys, you should know there are so many ladies outside there wenye wako na mabiashara tofauti. Na guys, mnafaa mjue siku hizi mwili ya binadamu imekuwa ni pesa, imekuwa ni market fulani. Mm. Sijui kama mlisikia mwingine alisema kazi yake ana haja na kitu ingine, anataka tu ashike, akishika akate kichwa, akikata kichwa anatoa ile macho na anatoa ulimi, anaenda kuuza. Alisema ulimi ya binadamu iko na kiwango fulani ya pesa. So siku hizi all part of human being zimekuwa ni pesa. So acheni watu tujiadhari sana. Acheni hata ukienda kupata the life partner, jaribu sana juu chini, utake kujua ni mtu wa aina gani. Mm. Taka kujua hata wazazi wa huyo mtu. Acheni tu kuchukuana then mnaenda mnaanza kukalishana. Hapo ndipo watu wengi sana wataumia. Watu wengi sana wanaumia. Mm. So watu wakuwe makini sana. Hapa sio Fredi pekee. Hapa ni kila mtu. Everybody. We have to be so very much keen. Kwanza sisi wenye tunajiita ati huko tuko singles, we are still searching. Let us search and search wisely. If you know you are there, you are searching for the life partner. Be wise, naomba Mungu akuongoze. Guys, kumekuwa kubaya. Watu wengi wako kwa biashara. Njua mili yetu ndio inafanya rituals. Njua miili yetu ndio inatolewa sacrifice. Njua miili yetu ndio inauzwa part of the bodies. So hatujui, you don't know unaenda kumeet nani, you don't know una date nani, you don't know huyo mtu mwenye anakwambia hapo anakupenda ako na nia gani after kukupata. So hapa ni Mungu atuongoze, hapa ni Mungu atuhurumie, hapa ni Mungu asimame na sisi. Huyo ni Fredi wetu saa hii anaumia, a very hard working man. Mm. Fredi mtu hata ananga maneno na watu. Mapenzi unaona mahali imemuelekeza. Mapenzi hainanga mwenyewe. So watu waache kuulizana tena Fredi ni mtu amesoma, ni mwerevu, what happened? Mapenzi hainanga mwenyewe. Mapenzi hainanga wenyewe guys. So tusimlaumu, ni kumuombea, tumuombee tu. Hiyo tu ndio itatusaidia guys. Thank you so much guys. Let us meet to the next video. I think I've answered the questions. Let us meet to the next video guys. Continue subscribing. I'm so happy for those who are subscribing guys. Tunasonga every day, tunasonga kila siku tunasonga, na najua tutafika mahali tunataka. This is our home, this is our family, this is our way, it is our way of meeting, our way of kujuana guys. Mm. Thank you so much. Let us meet to the next video.